Highlands FM. Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Hujambo msikilizaji wa 92.5 Highlands FM Radio. Karibu sana katika kipindi chetu bora, kipindi cha Digital Leo. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, muda unapofika tunakuwa tunazungumzia masuala ya teknolojia, na leo hii moja kwa moja bila kupoteza muda tutakuwa tukizungumzia mada nyeti, mada nzuri ambayo inawahusu vijana, wanawake, wazee na watoto kwa ujumla, kuhusiana na namna ambavyo mitandao ya kijamii inaweza ikawa inawanufaisha kwa namna moja au nyingine. Karibu sana, langu jina Samuel Mwana Mpogole, nipo na mwenzangu hapa.
Mie ni Fatna Suleiman. Kama mwenzangu Samuel Mpogole alivyozungumza, bwana, mitandao ya kijamii imebadilisha jinsi tunavyowasiliana, kufanya biashara na kupata habari.
Naam, hakika hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasema mitandao ya kijamii imeweza kubadilisha maisha ya baadhi ya watu wanatumia mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp.
Yeah, kabisa. Ndiyo. Yeah.
Na tamani sana kuweza kufahamu kwanza kutoka kwako kabla hatujaenda kwa msikilizaji.
Yeah.
Wewe unatumia hasa mtandao gani?
Yeah, mi natumia mitandao tofauti tofauti, lakini hasa hasa natumia Instagram.
Kwa nini unatumia Instagram?
Ya Instagram naipenda sana kwa sababu pale najifunza vitu, nakutana na wataalam mbalimbali, na pia mimi hapa kuposti picha zangu, naposti picha na zile picha zinakuwa kama vile nimeweka akiba.
Okay.
Ya,
Sasa katika nchi yetu hii ya Tanzania, moja ya mtandao maarufu ambao umekuwa ukitumika sana ni mtandao wa Facebook.
ndiyo. Kabisa.
Mtandao huu wa Facebook ni miongoni mwa mitandao mwa majukwaa ya kijamii ambayo yamewapa nafasi watu kukutana, kuweza kuzungumza, kupeana elimu, kupeana taarifa mbalimbali.
Mm, kabisa. Mm, kabisa.
Na moja kwa moja bila kupoteza muda, natamani tuweze kufahamu namna ambavyo watu wanauelewa kuhusiana na mtandao huu wa Facebook. Lakini nikukumbushe tu msikilizaji, unayo nafasi ya kuweza kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia simu namba 0767 000927. Hiyo ndio namba ambayo itakupa nafasi ya kuweza kushiriki nasi kwa uzuri kabisa. Tuma ujumbe wako huko nasi tutakuja kusoma kwa uzuri.
Wakati unajiandaa kutuma ujumbe wako bwana, twende mtaani ambapo mwenzangu Samuel Mpogole amefanya mjadala kuhusiana na namna jamii inavyoelewa na kutumia mtandao huu wa Facebook.
Digital Leo. Digital Leo.
Nipo na Diana Idi, lakini vile vile Mary Komba na Godfrey Kamwaga, ambapo tutafahamu kwa upande wao, je, wameshakwisha wahi tumia Facebook, lakini vile vile wameitumia kwa namna gani, kuna faida gani kwao ambao wameipata kwa kutumia mtandao huu wa Facebook. Kwanza naanza kwa kumuuliza Bwana Godfrey, unafahamu nini kuhusiana na Facebook?
Bwana, Facebook mimi ninachofahamu ni mtandao ya kijamii kama mitandao mingine. Kwa hiyo hata wakati naanza kutumia nilianza kutumia kama mitandao mingine inavyotumika.
Kwa upande wako Facebook, tangu ulipoanza kuitumia umeona ina faida yoyote?
Kwa faida kwa sisi tunatumia kama kuenjoy, kuposti, kukutana na marafiki hivyo ambao tumepotezana muda mrefu, tunaonana, tunachati, tunagana mawasiliano hivyo.
Naam, nikija kwako Diana Idi, unafahamu nini kwa upande wako kuhusiana na Facebook?
Facebook ni mtandao wa kijamii ambao unatumika, wengine wanatumia kuposti biashara zao, kukutana na marafiki, kuenjoy hivyo.
Kwa muda gani sasa hivi umekuwa ukitumia Facebook?
Ni muda mrefu.
Tangu umeanza kutumia Facebook mpaka sasa hivi umeona kuna faida yoyote kwa upande wako?
Hamna faida. Wengine, baadhi ya watu wanatumia Facebook kwa matumizi mabaya, kuposti picha ambazo hazina maadili. Mtu anachukua akaunti ya mwenzie anaposti picha ambazo hazina maadili mema katika jamii, na watu wanaziona wanajua ni muhusika, kumbe siye.
Naam, nikirudi kwako Godfrey Kimwaga, tangu umeanza kutumia mtandao huu wa Facebook mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kwa upande wako umesha kukiona kwamba ni faida?
Faida ipo. Faida ndo kama hivyo. Mimi tuseme tu kwa mfano, mimi na wewe tulikuwa marafiki, wenda sekondari, tumekaa kila mtu kaenda maisha yake hivyo. Lakini mwisho wa siku tumekuja tumekutana Facebook. Bwana, mwanangu kitambo hivi na hivi, hebu nisaidie namba yako.
Urafiki unarudi kwa namna hiyo, kama kuonana tunaweza tukaonana, tukapiga story, tukabadilishana mawazo kama hivyo. Hizo ndo kwa upande wangu naona faida ambazo zipo, lakini kwa upande mwingine sidhani kama nina faida nao sana.
Okay, na nikija kwako Mary Komba, kwa upande wako unafahamu nini kuhusiana na swala zima au mtandao huu leo hii wa Facebook ambao tunazungumzia?
Facebook ni mitandao ya kijamii inayotumia kwa watu mbalimbali. Pia yani nakutana na marafiki niliokutana nao, na posti biashara zangu, natangaza biashara zangu kupitia hivyo. Pia kuhusiana na madhara, baadhi ya hiyo mtandao watu wanatumia vibaya, especially wanatuma picha za kingono, na saizi hizi simu wanashika hadi watoto, kwa watoto wanaangalia, inakuwa sio maadili mema. Pia kuhusu mtu nimemwazima simu yangu, atakuta picha yangu maybe akitupu, ataiposti. Watu wanachukulia mimi kama sio mtu mwema, kumbe sio mimi niliochukua. Watu wasiweke picha za ngono kwenye simu, especially mtandao wa Facebook, wazifiche, wasitume mtandaoni, watoto wanaangalia, ni maadili yanapotea saizi. Mtoto mdogo wa shule ya msingi anakwambia mi mtu fulani anampenda, ni mwanafunzi mwenzie anampenda. Sasa sijui mara ameona picha, yani utupu wake, naye atamwambia mimi niliona sehemu fulani nikafanisha na yule ko ananipenda, sijui aliniandikia barua. So watu wazingatie kuhusu hapo, watoto watumie mitandao ya kijamii vizuri, kama ni kuposti kazi zao, kuonana marafiki, hivyo waishi hivyo, sio kuharibu watoto. Saizi watoto wanaharibika mno mno, hasa wazazi, kama mnawapa watoto simu, wekeni nani na pattern kwenye upande wa picha.
Kwa upande wako labda ulishawahi kutana na changamoto hiyo ya kuweza kupata labda changamoto ya namna hiyo kwenye mtandao wa Facebook?
Ndio nilipata na nililetewa na malalamiko na mtu wangu wa jirani, especially alikuwa ni mamangu mkubwa. Akaniambia kwa nini umefanya huu ujinga? Kwenda kuangalia kumbe nilimwazimisha rafiki yangu, nikaonekana mimi sio mtu mzuri kufuatilia, ndo rafiki yangu alifanya vile. Nilimchukulia kama rafiki, kumbe alikuwa na bifu na mimi, alikuwa anamtaka bwanangu.
Nikiwa naelekea mwishoni mwishoni kumalizia mazungumzo yangu siku hii ya leo, natamani niweze kufahamu kwako Godfrey, nini ambacho ungependa kuiambia jamii kuhusiana na swala zima la mtandao huu wa Facebook ambao tunauzungumzia hii leo?
Kuhusu kuwaambia maaka wapunguze jamani kuhaki na niliu hizi akaunti zetu, yani wapunguze kuhaki, maana wanawaka unakuta mtu unamjua kabisa bwana huyu mtu fulani na anapiga issue fulani, unakuta amekutumia message, je, wewe umepata hizi hela za NSSF sijui NCR, umeona? Lakini unakuta yeye hajui chochote, kwa unakuta akaunti yake imehakiwa, na ukimsikiliza kuna mawili: kama una hela, hela yako kuibiwa, ama kama una hela ndio hivyo upone kwa design hiyo. Lakini kama una hela unaweza ukaumia, kwa sababu wewe unaweza, mimi nikakuamini wewe kwamba umeniambia bwana kuna hizi hela, na zile hela huwezi kuzipata bila kutoa hela. Naambiwa oh, tuma 150,000 ili upate milioni ngapi hivyo. Kwa cha kusema tu wapunguze kuhaki akaunti zetu. Sisi wengine tunatumia tu kama starehe, kuposti, kujuana na marafiki wapya, wengine wa zamani hivyo.
Asante sana Bwana Godfrey. Nikija kumaliza kwako Diana, ni kwa namna gani au nini ambacho ungependa kuiambia jamii ambayo leo hii na kusikiliza kupitia kipindi chetu bora kuhusiana na swala zima hili la Facebook?
Mi kitu ambacho ningependa kuiambia jamii ni kwamba yani kuwe na vipindi maalum ambavyo vinaelimisha kuhusu hii mtandao wa Facebook, matumizi yake, na kuwe na limit ambayo ingeweza yani, kwa mfano hivi, sio kila mtandao uwe na unaingia kila mtu. Yani hao wanaingia labda miaka 18 na kuendelea, watu hao wanaingia kihivyo. Maana saizi hadi watoto wadogo wanaingia. Lakini pia ikiwezekana wangekuwa wana, maana mitandao mingine kwa mfano nini YouTube na mingine inazuia picha yani ambazo hazina maadili kwa jamii, inazuia mpaka wewe mwenyewe upende uwe umejisajili unataka hizo picha hivyo. Facebook imekuwa ina uhuru sana, watu wanaona. Inaharibu tamaduni zetu za Kiafrika, yani inakuwa haipendezi.
Naam, nikija kwako Mary Komba, nini ambacho ungependa kumalizana nacho ambacho Watanzania ungetamani waweze kukifahamu, mamlaka husika na jamii kwa ujumla? Karibu.
Hapo ni kwa msisitizo, mimi nasisitiza kuhusu watoto. Watoto wetu ndo wanaangamia sana. Huo mtandao wa Facebook upo huru sana, chochote watu wanaposti, watoto wanaona. Kwa ikiwezekana, si serikali, sijui muhusika wa huo mtandao Afanye kitu ili ile picha mbovu zinatumwa watoto wasione. Au ikiwezekana zisitumwe kabisa, iwe kwenye simu, mtu akipiga kwenye simu yake ajionee yeye, sio kuposti kila mtu aone utupu wake. Au maybe wengine wanafahamika, especially kuna mtu hapa hapa Mbeya aliposti picha ambayo yupo utupu, baadaye watu kuona na akafahamika, akakimbia misho, akakimbia akajinyonga kwa sababu ile ni kifupi alikosea ile picha, lengo amtumie mpenzi wake, yeye akakuta ametuma kwa watu wote, watu wakaona, watu waliomjua wakamfuata yeye, aibu nyingi, akajiua. Kwa hiyo ni athari nyingine, mtu akafa kwa sababu ya upumbavu kama huo.
Naam msikilizaji, ni kukumbusha tu leo hii nilikuwa na Diana Idi ambaye ameweza kueleza ufahamu wake kuhusiana na swala zima la mitandao ya kijamii hususan Facebook ambayo leo hii tumejikita kuzungumzia hapo, lakini pia nilikuwa na Mary Komba pamoja na Godfrey Kimwaga, wote hawa wakizungumzia kuhusiana na utambuzi wao kwenye swala zima la Facebook, namna ambavyo wamekuwa wakitumia, athari ambazo wamezifahamu pamoja na faida ya mtandao huu wa kijamii ambao leo hii tunauzungumzia Facebook.
Digital Leo.
Sawa, huyo ni Samuel Mpogole akifanya majadiliano na vijana kuhusiana na namna jamii inavyoelewa na kutumia mtandao huu wa Facebook. Wameeleza uelewa wao jinsi ambavyo wanautumia na namna unavyowanufaisha.
Hakika kuna baadhi ya watu wamenifurahisha kweli kweli namna ambavyo wamezungumza kuhusiana na uelewa wao juu ya mtandao wa Facebook.
Kabisa.
Kama huyo dada ambaye umemsikia akieleza hapo mwishoni kuhusiana na kisa ambacho kimeshawahi kutokea, mtu kaposti picha kimakosa, alafu alivyoiposti baadaye amekuja kujitoa uhai, amekuja kujifanyia ukatili kwa sababu tu ya namna ambavyo jamii ilipokea, lakini yeye alivyoshindwa kuelewa namna au njia sahihi ya kuweza kutumia mtandao huu.
Yeah. Yeah. Kimakosa. Yeah.
Kupitia vipindi hivi au kupitia pia kipindi hiki cha siku hii ya leo, ama kwa hakika watu wataweza kufahamu njia bora, njia sahihi za kuweza kutumia mitandao au majukwaa haya ya kijamii.
Ndio. Kabisa.
Ukishindwa kutumia kiufasaha itakuwa ni faida.
Ya, itakuwa ni faida. Alafu kingine ni kwamba kupata elimu na namna bora ya kuutumia huu mtandao wa kijamii, kwa sababu unakuta sasa hivi vijana wanaingia kuutumia hawajui namna bora ya kuutumia, vitu gani ambavyo vitakuwa sahihi vya kuposti au vya kupublish kwenye mitandao hii ya kijamii.
Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao huko huko mtaani wao wameweza kueleza namna ambavyo wanatumia mtandao huu wa Facebook, wengine wakieleza namna ambavyo umekuwa ukiwapa fedha, umekuwa ukiwapa manufaa kwa kupakia maudhui mtandaoni.
Ehe. Kabisa. Kabisa. Manufaa.
Lakini pia kuna wengine ambao hawatumii kabisa, hawajihusishi na mtandao huu wa Facebook.
Sio mambo yao kabisa hayo.
Kwa nini? Twende tukaweze kuwafahamu namna ambavyo wao wameupokea mtandao wa Facebook kwa matumizi sahihi, kwa mtazamo chanya, lakini kuna wengine wao bwana hawajihusishi nao.
Tuwasikilize.
Kwa majina naitwa Modis Josia. Nimekuwa nikitumia mara kwa mara mtandao wa Facebook. Kwanza ukielezea mtandao wa Facebook ni mtandao tunaweza kusema ambao hauna gharama kubwa, na ni mtandao tunaweza kusema ukiweka internet ni ambao hutumii MB nyingi. Kwa hiyo watu wengi huwa wanakimbilia kwenye mtandao wa Facebook kutokana na una gharama kubwa kwenye matumizi ya bando. Kwa upande wangu nilichokibaini, nimebaini kuwa watu wengi wanakuwa wakipenda Facebook kutokana na gharama ndogo ya internet. Unaweza ukajipatia watu ma followers wengi. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nimenufaika nacho, ni kitu ambacho kiposti picha zako watu wengi wanapenda sana kulike kutokana ni wanatumia mtandao wa Facebook. Kwa hiyo ni rahisi sana ukiweka kitu chako Facebook kupata viewers wengi. Na tangu nimeanza kutumia Facebook, naweza kusema athari sijawahi kutana nao, kumsema athari kubwa. Cha kuambia watu, mtandao wa Facebook ni mtandao ambao ni mzuri, lakini kitu ambacho usipendezwe nacho, unakuta watu wengi sasa hivi kwenye mtandao wa Facebook, unaweza ukawa na akaunti yako, mtu akaja kwenye akaunti yako akatumia jina langu mimi, mfano akatumia jina langu mimi, kuna vile vimeseji zinakuja, umepata shilingi fulani ya hela, mtu anakutafuta kwa kupitia akaunti ya mtu fulani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kuwashauri watu ambao wanatumia mtandao wa Facebook wakae vizuri na akaunti zao.
Mi naitwa Upendo, ni mkazi wa hapa Mbeya. Natumia japo sio kwa kiwango hicho kikubwa sana, ila natumia. Sina shughuli maalumu ya kusema natumia kama Facebook, kwa sababu siku hizi imekuwa nikiunganisha, unaweza ukaposti kitu sehemu nyingine ikaja ikaunganishwa na Facebook, lakini nimekuwa nikitumia sana Facebook kuangalia taarifa. Unajua, ukitaka kufahamu taarifa za Samuel, labda tulisoma naye ama tukusoma naye, unaenda Facebook unaangalia, na kwa hiyo imekuwa ikinisaidia sana kujua wale wengi ambao tulisoma nao, tulikuwa nao, tufanyane, kwa hiyo napitia kuangalia kule watu ambao nilizoeana nao. Kwa upande wangu sijakutana na athari zozote, ingawa unaona athari zipo siku hizi, watu wamekuwa wakituma picha ama video ambazo sio sawa kuzituma kwenye umma wa watu. Yani maanake mtu anaona labda taarifa ya ajali ameiposti, au unakuta taarifa ya msiba unakuja unakuta iko Facebook, mtu alifariki au ameumwa, kuna mmoja ametuma picha yake labda ameumwa sana, amekonda. Ni vitu ambavyo mimi kwa upande wangu havijaniletea madhara, lakini ukiangalia tu kwa ghafla hivi unaona kabisa haya ni madhara ambayo yanawafikia watu wengine.
Naitwa Abdalla Ismaili, ni mkazi wa kata Iganjo hapa jijini Mbeya. Facebook nafahamu kwamba ni mtandao wa kijamii ambao unatuunganisha na watu tofauti tofauti ambao tumepoteana kwa muda mrefu. Facebook inakuwa ni kama sehemu ya kukutana na watu ambao tumesahauliana nao muda mrefu sana. Na akaunti ya Facebook ya kwa ajili ya kuperuzi habari mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, lakini pia ukitengeneza maudhui ambayo yako vizuri, pia Facebook wanalipa. Kwa mimi natumia Facebook kwa ajili ya kutengeneza maudhui ambayo yanaweza kanilipa. Ninachojivunia ni kwamba Facebook imefanikiwa kunikutanisha na watu wengi ambao tumepoteana sana. Imekuwa yani tumekuwa tunafahamia kwamba kumbe yuko hai huyu, huyu hajafa. Unajua Facebook ni kama ni mmoja mtandao ambao umekuwa ni mtandao wa kwanza kutoa taarifa za vifo watu. Fulani amekufa. Kutoka Facebook ndo mtandao wa kwanza watu wengi kutaka kupata taarifa za kifo. Wewe pitia Facebook tu. Yaani usipita siku mbili hujapata RIP mtu fulani. Facebook ndo kitu ambacho nakiona. Kwa ukipita kule kumbe mtu yuko hai, yuko mkoa fulani, yuko sehemu fulani. Kwa hiyo unaona najivunia sana kutumia Facebook kwa sababu imekuwa sehemu ya kuniweka karibu na rafiki zangu ambao tumekuwa tukifahamiana nao. Na Facebook kwa mtandao mmoja ambao unadukuliwa mara kwa mara na watu wengi, lakini ni kwa sababu tu hawajui namna ya kuitumia. Lakini akaunti yangu haijawahi kudukuliwa kwa sababu nimeweka setting ambazo mtu sio rahisi kunidukua. Lakini kupitia rafiki zangu wamedukuliwa, na mimi nilikuwa nikiona picha za uchi, siwezi kashangaa tu, hey, kama akapost picha ya uchi, nishangaa sana. Kwa hiyo kumbe akadukuliwa akaunti huyo. Kwa mantiki hiyo naona madhara yapo kwa wale ambao hawajui kutumia vizuri huo mtandao.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Fatna, bila shaka kuna kitu ambacho pia nawe kuna namna ambavyo unazidi kuelewa, namna ambavyo watu wanapokea, namna ambavyo watu wanaelewa mtandao huu wa Facebook.
Kabisa. Mm. Yeah.
Lakini kumbe kuna wakati mwingine watu huu mtandao, kuna mmoja hapa amenikumbusha kitu kwamba ukiingia kwenye mtandao wa Facebook mara nyingi unakutana na watu ambao unafahamiana nao, wengi wanakuwa ni marafiki.
Mm. Mm. Kabisa. Yeah, alafu ni wale ambao tuseme watu wa karibu. Yaani unakuta ukiingia kule kwenye Facebook umenifurahisha hapo kwamba kuna watu, yani unakutana na mtu mpaka unaanza kusema he, hivi huyu mtu fulani yupo. Ni platform ambayo inakutanisha na watu ambao mpo nao karibu, mmepotezana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unakutana na marafiki zako.
Kuna huyu si umemsikia amekwambia hapo, hata wale ambao ulikuwa umepoteana nao, ukisikia mtu amefariki, ni rahisi kule utasikia kumbe fulani amefariki, kama huyu ambavyo amezungumza.
Ehe, kabisa. Yeah, kabisa. Alafu ni maisha ya kawaida. Sasa mimi mara nyingi unakuta wale niliosoma nao zamani, unakuta labda amepata tatizo fulani ndo nakutana nao kwenye mitandao wa Facebook.
Kwa hiyo inakuwa ni njia nzuri ya kuweza kutukutanisha na marafiki na baadhi ya watu kuweza kufahamu.
Yeah, kupata burudani.
Na bila shaka msikilizaji, pia kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza, kuna kitu ambacho unaendelea kukifahamu, kuna kitu ambacho unaendelea kukielewa kiundani zaidi. Kumbuka nambari yetu ya kuweza kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi ni ile ile 0767 000 927.
Kabisa.
Tutakuja kusoma maoni yako kwa uzuri kabisa, lakini kuna mtandao ambao wengi pia inawezekana tunautumia.
Kabisa.
Na ukiangalia kwenye simu janja zetu, wengine wanatumia kwenye iPad, wengine wanatumia hadi kwenye kompyuta.
Mm. Yeah.
Huu nazungumzia ni huu unafahamu nazungumzia mtandao gani?
Mtandao maarufu sana huu.
Ya, ulivyozungumza tu mtandao nimeuelewa bwana. Hiyo ni WhatsApp.
WhatsApp.
Kabisa.
Na moja ya mtandao ambao ni mzuri binafsi naweza nikasema hivyo, unatuunganisha na watu, unatukutanisha na watu.
Mm. Mm.
Kwa upande wako wewe, WhatsApp unaitumia vipi?
Ya, mi kikubwa inanikutanisha na watu hasa katika magrupu haya. Unakuta kuna magrupu ambayo tunakuwa tunajiunga, tunakutana, tunashauriana, nakutana na nikitaka hata mtaalamu fulani, unakuta taaluma fulani wamejiunga kwenye grupu fulani. Kwa hiyo naweza nikapata wataalamu kupitia kwenye magrupu hapa hapa kwenye mtandao wa WhatsApp. Kwa hiyo unakuta nakutana na watu mbalimbali, najifunza, najijenga, nawasiliana na watu kwa urahisi kwa hiyo.
Hakika mtandao wa WhatsApp ni moja ya programu ambayo inatumika kwa uzuri kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, na watu wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana, kuungana katika kwa namna moja au nyingine.
Kabisa. Mm. Ndio.
Kuna michango ingine ya harusi wanaifanya huko, ya sherehe, michango ya misiba, kupeana taarifa mbalimbali.
Haswa, haswa, haswa. Eh, yeah.
Na mimi binafsi naupenda sana mtandao wa WhatsApp kwa sababu pia hata data bando ukiweka ni kidogo sana, lakini unaweza kuwasiliana na mtu kiurahisi zaidi.
Mm. Yeah. Yeah, matumizi machache. Yeah. Yeah. Alafu na inatukutanisha na familia zetu kwa sababu sasa hivi tukiangalia kwenye jamii zetu unakuta ukoo fulani umejiunga kwenye grupu la WhatsApp. Kwa hiyo unakuta familia, mnakuta mpaka uende kusafiri utoke hapa uende Kigoma ukakutana na mwenzako, hapana. Kwa hiyo kwa pamoja mnakuwa mnajiunga kwenye grupu la WhatsApp, mnakuwa mnachati, mnajadiliana kuhusiana na familia.
Naam, moja kwa moja twende tukafahamu namna ambavyo watu wanaufahamu au wanautambua mtandao huu, programu hii ya WhatsApp, na inawasaidiaje katika shughuli zao kwa namna moja au nyingine.
Mhm. Kabisa.
Licha ya kwamba sisi hapa tumeshakwisha kusema baadhi ya mambo, lakini huko mtaani watu wanazungumza nini?
Ndio.
Digital Leo. Digital Leo.
Mimi naitwa Elisha Oscar Changa. Natumia sana WhatsApp na Facebook. Natumia WhatsApp kwa sababu natumia pia kwenye shughuli za kikazi na kibiashara na mambo yangu binafsi. Natumia ni business pamoja na Messenger. Kwenye maisha yangu ya kawaida Messenger inanisaidia sana kwa sababu nimeunganisha na mania na magrupu ya kazini, lakini na magrupu ya kijamii ya kawaida. Lakini kwenye upande wa business, WhatsApp business naitumia kwenye masuala yangu ya kibiashara. Ina support sana. Ya nyuma nyuma sometime inarudisha kwa sababu unakuta una vitu vingine ambavyo vinakuwa sio inabidi unaweza kuvifanya. Mfano status viewing obvious inarudisha nyuma kwa sababu utakuta inamaliza sana bando. Au ushauri kwa vijana watumie kimaslahi zaidi. Ukitumia vizuri mitandao ya kijamii sana sana hizo WhatsApp na Facebook, unaweza kupromote biashara yako, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanaweza wakakujua biashara yako unaifanya na wewe ni nani.
Ilikuwa ni siku ya furaha, vifijo, nderemo na shamra shamra, uliponivika pete kidoleni mwangu, kwa sura ya furaha, tabasamu thabiti, ukatamka maneno matamu moyoni mwangu, mbele ya wazazi wako, wazazi wangu, na zaidi mbele ya Mungu wako. Sasa kwa nini leo wataka rudi nyumbani kwenu? Mambo madogo dogo haya yasikukasirishe mami, mami wangu, hasira mbaya mama, mami wangu wa maisha, acha hiyo kabisa, rudi nyumbani tena, watoto wanani hawa, rudi tena kwa mara ya pili mama. Ninachokumbuka nilikueleza kabla hujakubali kukoga manyanga na kukubali kuwa mwili moja nami, ili tuelewane tusije kwazana mami wangu, lakini kitu kidogo tu inakuboa, kitu kidogo tu inakuudhi, kitu kidogo tu wataka kwenda nyumbani mami, acha hizo. Wow, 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 wow. Mami, acha hizo hasira, hasira, mami, elewa hilo, Mungu wangu hapendi kusameheana kuko, nisamehe mama, ila unahangaika mama, hasira, hasira.
Ili nitambue kosa langu mama, nieleze nijue, hasira ya nini? Nieleze ili nitambue kosa langu mama, kosa langu mama, iko wapi mama? Hasira, hasara, yeah. Hasira, hasara, makosa yapo, hasira, hasara, yanapasa samehewa, hasira, hasara, najua nimekosa, hasira, hasara, naomba msamaha, hasira, hasara, naomba rudi tena, hasira, hasara, tuanze ukurasa mpya, hasira, kumbuka ahadi yako, watoto wanahangaika, wewe haupo. Tuliwaleta wote, tuwatunze wote mpaka mwisho. Ma hasira, hasara, hasira, hasara, hasira, hasara, mami rudia, hasira, hasara, wa, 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 wa. Ah, yeah. Hasira, hasara, wa, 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 wa. Hasira, hasara, nisikilizeni wote mnaoishi kwenye ndoa, hasira inaua mahusiano ya wawili, utauza hadi nyumba kwa ajili ya hasira. Hasira iondoweni, kuze pendo lenu kwa wote.
Naam, ni kibao chake Peter Msechu akikwambia hasira hasara.
Mhm.
Na kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na hasira yanaweza kukukuta kukukuta.
Yeah. Yeah, yanakukuta kabisa.
Usiwe na hasira ndugu yangu. Unaweza kukuta unajibiwa huko na mwenza wako ambaye mliachana, unakuta kaposti mambo fulani afu unaanza kuhisi anakusema wewe.
Yeah, katika yeah. Kabisa. Na mitandao ya kijamii tukizungumzia, wamekuwa watu wakituma, labda wanaweza kukomenti vibaya kwenye picha yako ulioposti au video yako ulioposti. Kwa hiyo ukijibu tena kwa hasira inakuwa ni hasara.
Kwa hiyo nasi tunakwambia hasila hasala.
Hasira, hasara kwa kweli.
Hasila hasala. Asante sana Peter Msechu, anaturejesha vizuri kabisa kuendelea na kipindi chetu bora cha Digital Leo, ambako huku tunaangazia mitandao maarufu hapa kwetu Tanzania na duniani kote kwa ujumla wake.
Mhm. Kabisa.
Tukitazama kwenye mtandao wa Twitter ambao huu zamani sasa hivi unaitwa X.
Mhm. Zamani ulikuwa ni Twitter, sasa hivi ni X.
Zamani ulikuwa unaitwa, ambako watu wanafanyaje?
Twitter.
Wana tweet.
Wana tweet. Bwana, kabla sijaendelea kwanza kwenye, unajua huu mtandao bwana,
Yalishawahi kukukuta mambo kwenye mtandao wa Twitter?
haijanikuta naona kama vile ni mtandao fulani upo serious sana.
Wewe ndio unaamua kuwa serious.
Serious. Yani hata kama mfano ukianza kufanya tafiti, kuna sehemu tulifanya tafiti tukaangalia kwamba wangapi wanatumia mtandao, kuangalia watu ambao wanautumia wapo serious sana.
Wewe unatumia? Kwa jibu hilo tu hapo inaonekana.
Nautumia ili
Sawa, sijui kwa upande wako wewe msikilizaji, mimi natumia Twitter.
wewe unautumia? Aha.
Lakini mimi napenda sana kusoma zile taarifa, baadhi ya mambo, namna watu wanavyoposti na vitu kama hivyo.
Yeah, ndo hapo ni yeah,
Lakini sijui kwako wewe msikilizaji, vipi unatumia Twitter na unaielewaje?
kabisa. Unaielewaje?
Endelea kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi, nasi tutakuja kusoma vizuri kabisa.
Tuungane na mwenzetu Samuel Ndoni ambaye amezungumza na Esau Ngumbi ambaye ni mwandishi wa habari mbobevu huyo wa kidigitali, pia ni kaimu mhariri wa Nukta Africa.
Kurejea katika mada ni kwamba Twitter ama X ni miongoni mwa mitandao ya kijamii ambayo kama ilivyo mitandao mingine ya kijamii, inazungumzia Instagram, Facebook, TikTok, ni sehemu ya chanzo cha habari, lakini siwezi kusema kwamba huwa ninaamini taarifa hizo moja kwa moja ama kutokuziamini ni mpaka pale nitakapojiridhisha. Kwa hiyo ni sehemu ya kunifanya kuwa informed, lakini sio kuwa influenced. Yani ninaweza kuhabarika, lakini sio kushawishika kufanya maamuzi. Kwa hiyo ninadhani hiyo ndio njia sahihi au jambo sahihi ambayo watu wengi tunapaswa kufanya, ingawa mtandao wa X umejitanabaisha ya kwamba ni mtandao, hadhira yake ni ya watu ambao ni critical thinkers ama watu wanaofikiri, watu wanaoweza kujenga hoja. Hata ukifuatilia ni mtandao ambao unatumiwa zaidi na wanasiasa. Ukiangalia kina Zitto Kabwe, kina Profesa Anna Tibaijuka, wanasiasa wengi wapo kule.
Na hivyo serikali au taasisi zimekuwa zikiweka nguvu kubwa pia kule, lakini sehemu ambayo ina watu wanaozungumza ukweli au watu wa maana, hatuwezi kusema kwamba watu ambao wanaweza kutumia na fursa hiyo kusambaza habari potofu au za uongo hawawezi kukosekana. Kwa hiyo sio tu kwa sababu siamini tu taarifa kwa sababu imetoka Twitter, hapana. Ninaamini taarifa baada ya kuwa nimejiridhisha ukweli wa ile taarifa. Kama ni jambo limetolewa, je, ni kweli lipo hivyo? Mara baada ya kujiridhisha, hapo sasa ndo ninaamini na ninaweza hata nikaichapisha ama nikaiandika habari hiyo. Kwa hiyo ninatumia mitandao yote, sio X peke yake ama Twitter zamani, Facebook, Instagram, TikTok, pote natumia kama sehemu ya chanzo cha habari. Baada ya hapo sasa ni jukumu langu mimi kama mwanahabari kufuatilia sasa uhakika wa ile taarifa kutoka kwenye chanzo husika. Je, ni kweli mamlaka ama ofisi ama taasisi hiyo imesema hicho ambacho kinaonekana kimesemwa huko? Baada ya hapo sasa nakuwa katika wakati mzuri wa kuendelea na hatua zinazofuata. Asante.
Digital Leo.
Ama kwa hakika Esa Ng'umbi ni mmoja ya watu ambao nguli kweli kweli na gwiji na anafahamu kinaga ubaga kuhusiana na swala zima la Twitter ambavyo limekuwa lina msaada mkubwa kwanza kwa waandishi wa habari katika kuweka maudhui yao, lakini vile vile si hivyo tu, kwa wananchi, kwa jamii kwa ujumla, namna ambavyo watu wanaweza kupata taarifa sahihi.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Yeah. Mm.
Ama kwa hakika pia ameungana, au unaweza nikasema wewe ndio umeungana naye kuhusiana na namna ambavyo huu mtandao umekuwa serious na umekuwa msaada sana kwenye jamii.
Mm. Kabisa. Yeah. Ya, umekuwa ya kabisa, umekuwa serious na msaada kwa jamii, lakini pia hata kwenye unakuta labda kwenye taifa kuna kitu kimetokea. Ukitaka majadiliano vizuri, ukienda kwenye huu mtandao wa Twitter ukapita pita, utakuta watu jinsi ambavyo wanajadiliana, alafu unakutana na viongozi wakubwa ambao wanajadiliana kuhusiana na mada ambao unakuta wanakuwa wanaizungumzia. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakipata na ukajifunza haswa kupitia mtandao huu wa Twitter ama sasa hivi X.
Tukiwa tunaendelea kusonga mbele kwa uzuri kabisa, kama tulivyokwisha kukuambia hapo awali kwamba tunazungumzia mitandao mbalimbali maarufu hapa kwetu Tanzania. Sasa hivi twende tukaangalie mtandao wa Instagram ambao pia ni maarufu kwa namna moja au nyingine kwa kuposti picha na video, lakini kuna watu wengine pia wanafanya biashara zao, watu mashuhuri pia ukitaka kukutana nao huko unakutana nao kwa uzuri kabisa, wanashawishi, wanafanya mambo yao mengi kupitia mtandao huu wa Instagram.
Mm. Mhm. Kabisa. Mhm. Kabisa. Ndiyo. Mtandao wa Instagram. Na huu mtandao wa Instagram bwana umekuwa ukikutanisha watu mbalimbali, na pia sio hivyo tu, unaweza ukawa ni sehemu yako ya kuhifadhi mfano kama picha zako, habari zako. Hata miaka mingapi umeondoka, unaweza ukawa unakuta
Umeondoka umeenda wapi?
ume
Au umefariki, watu watakuwa wanaingia huko kuziangalia picha.
bwana, kumbukumbu tumeona hata mastaa unakuta wameshapoteza maisha, lakini unakuta bado tunawaona.
Lakini hata historia pia tukitaka tuangalie baadhi ya watu, unakuta mtu ameposti picha yake miaka 5 6 nyuma.
Yeah, kabisa. Mm. Yeah, kabisa.
Sasa hivi ukija kuangalia unasema huyu bwana alitokea huku. Kwa hiyo muda mwingine inasaidia pia kutupa kumbukumbu.
Ehe. Kabisa. Alafu yeah, umezungumzia kumbukumbu bwana, kuna picha moja mimi nimekutana nao mpaka nimeisahau. Nakuja kuona hivi huyu alikuwa ni mimi kweli? Kwa hiyo unakuta inaleta kumbukumbu nzuri sana.
Sawa, mwenzetu pia Samuel Ndoni amefanya mazungumzo ambapo amezungumza na mmoja ya watu maarufu au mashuhuri DJ Nane, ambaye huyu pia ni mkazi wa hapa Mbeya, lakini kwa sasa hivi anaishi huko nchini Marekani.
Mm. Aha.
Jina lake halisi anafahamika kama Nico Makasi.
Mm. Aha, huyu anaishi huko ughaibuni.
Anaishi ughaibuni.
Yeah.
Lakini moja kwa moja hapa anaeleza umuhimu wa mtandao huu wa Instagram, lakini vile vile namna ambavyo kwake yeye umekuwa na msaada kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Au mwingine.
Habari, na shukuru sana kwa nafasi ambayo mmenipa. Mi naitwa Nico Makasi aka DJ9, DJ 9 TZ. Naishi Marekani lakini kwetu Mbeya, nimetokea Mbeya hapo, na nilikuwa mdau mzuri sana wa kusikiliza radio za kwetu Mbeya, na nilikuwa pia natangaza kwenye radio. Kwa hiyo na nafurahi sana kuona tunafikia hapa, tumetoka Mbeya na kupitia radio tumepata connection mpaka tumefika huku nchi za watu, na kupitia Instagram mimi nimepata faida kubwa sana kupitia Instagram. Kwanza nimepata mke kupitia Instagram, hiyo ni faida ya kwanza. Mimi mwanamke ambaye nimemuoa nimejuana naye kupitia Instagram, na yeye ni Mmarekani, mimi nilikuwa Mtanzania, na uwezi amini, kupitia Instagram nikatengeneza uaminifu na huyo msichana mpaka akaja Tanzania for the first time, na hapo ilikuwa 2020 huko, na maisha yaliendelea.
The end of the day basi nikajikuta nimefika hapa na mimi Marekani mpaka tunaishi wote na mke wangu. Hiyo ni faida namba moja ya Instagram. Haki ya Mungu nawaambia, kama kuna namna unaitumia Instagram unavyojua wewe, basi hii faida ambayo mimi nakuelekeza si maigizo wala nini, yani ni true story kabisa. Out of hivyo, kwa sababu ni DJ lakini pia ni mdau ambaye nafuatilia vitu vingi sana vya nyumbani Tanzania. Watu kama hawa ambao mimi naweza nikasema nimewafuatilia zaidi na nimekuwa napata vitu vya maana zaidi kupitia kwao. Mfano kwenye michezo, kuna mtu anaitwa Hansi Rafael. Jamani mchambuzi, lakini kuna update fulani unajua, au maelekezo namna anavyochambua mpira, unakuta kabisa huyu jamaa ana kitu. Kwa hiyo naye kuna madini fulani hivi anayatoa, unaelewa. Kuna mtu anaitwa Millard Ayo, zile taarifa anazozitoa kuna namna unaona kabisa hapa hii taarifa haina uongo eh? Na kuna muda unaweza ukaamka ukasema ngoja niangalie mama yangu, Mama Samia Tanzania anasemaje. Kupitia Millard Ayo unapata taarifa chap chap. Hiyo ipo Instagram pia, na kuna baadhi ya page ambazo ziko nyumbani Mbeya nazifuatilia. Mtu kama Mbeya Boy, page yake ya Instagram ameanzisha platform ya kuchekesha mdogo mdogo, lakini ukiingia pale Instagram ukiangalia namna vitu anavyovifanya unakuja kugundua kabisa sipotezi muda. Kuna vitu vingi sana unajifunza kupitia Mbeya Boy. Na kuna baadhi ya page kubwa ambazo unazifuatilia. Mtu kama mama yetu spika wa bunge Tulia Ackson kupitia Instagram yake, kwa sababu naye pia ni mtu ambaye anaposti. Napenda sana posti zake, napenda sana anachokifanya kwenye jamii. Ukiachana na kazi anayoifanya, ni mtu ambaye unakuta amejitoa sana kwenye jamii, hakujui, hamjuani, lakini unaweza kusema mama, leo mimi sijala, akakutumia chochote na akaweka uthibitisho kwenye komenti pale. Sasa ile pia nao ni nzuri kwa sisi ambao tunajitafuta, tunaona kabisa na sisi tulipata misaada, tunaona kabisa kumbe nafasi ya kuendelea kuwasaidia watu wengine bado ipo, unanielewa? Kwa hiyo mimi kwa kivyangu naweza kusema Instagram imenipa faida sana. Hapo mwanzo kwa sababu nilikuwa najifunza DJ kupitia online na nini, so kabla hata sijaja Marekani, kuna DJ anaitwa DJ Lift Off, anaishi hapa Marekani. Nilikuwa namfuatilia kutoka huko Tanzania Instagram, naangalia anavyofanya skills za ma DJ, naingia kwenye DM nikamtext. Hapo nilikuwa sina hata direction ya kuja huku Marekani, namtext, hey bro, I need this, I need to understand this, ananielekeza. And then nimekuja hapa Marekani, naye pia nimekutana naye na ni DJ mkubwa kabisa, anaitwa DJ Lift Off, na anaelekeza, ni mtu ambaye anatoa maelekezo namna ya kuwa DJ, professional DJ. So wewe ukiniambia Instagram haina faida, basi kuna namna unaitumia vibaya. Mimi tu niseme tuwe tu makini na tunavyoitumia mitandao. Ukiingia kwenye Instagram yangu ukasearch DJ9 utaona hata content nazoziposti, na posti content ambazo najua kwenye jamii zitakuwa ziko positive, na sio mtu wa kuposti posti sana, lakini pale naposema hiki na kiposti kitu ambacho najua kitakuwa kina mwitikio, watu watasema kitu. Hata kama nitaposti picha yangu, lakini ni picha ambayo nakuwa nimeichagua sana. Kwa hiyo naweza nikasema mitandao ya kijamii still inatusaidia sana, lakini pia bado inaharibu sana. Mimi bwana sitaki kwenda kwenye kuharibu, mimi niseme tu asante kwa hii nafasi niliyoipata ya kuongea haya mawili matatu. Mungu awabariki, endelea kusikiliza maongezi haya. Asante sana na karibuni sana Marekani.
Digital Leo. Digital Leo.
Sawa, umetoka kumsikiliza DJ Nane huyu ambapo amezungumza na mwenzetu Samuel Ndoni. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na mtandao huu wa Instagram. Lakini sasa huko mtaani, jamii ina mtazamo gani kuhusiana na mtandao huu?
Naam, bila shaka kuna vitu ambavyo pia tunazidi kujifunza, tunaendelea kuvielewa, tunazidi kupata elimu, lakini pia msikilizaji, bila shaka kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza, unazidi kupata elimu.
Kabisa. Ndio.
Kama ulikuwa ufahamu, Instagram unaweza ukaifanya ikakuingizia kipato.
Instagram. Kabisa.
Tupitie kidogo maoni ya wasikilizaji ambao wameweza kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wao mfupi. Maoni yapo mengi kweli kweli. Mimi nipitie meseji tatu na wewe Fatna upitie tatu, alafu tuweze kusonga mbele.
Bila shaka.
Huyu hapa anaitwa Alikatoto, anasema kwamba anawasikiliza kwa uzuri kabisa. Nashukuru kwa kipindi bora cha alivyoandika Digital Leo. Lakini nimemuelewa vizuri. Anasema asante kwa kipindi cha Digital Leo.
Ya kabisa.
Nimependa namna ambavyo Facebook inaweza kutusaidia, lakini tuwe makini nayo yasije yakatukuta ya huyo ambaye mwenzetu yalimkuta.
Mm. Yeah.
Asante sana.
Kabisa.
Lakini pia ujumbe wake mwingine huyu anasema naitwa Nicolaus Shombe, napatikana hapa karibu na mto Vwawa.
Mm.
Anasema nawasikiliza kwa vizuri kabisa na Highlands FM mpo juu. Mungu azidi kuwabariki kwa kipindi bora ambacho mmetuletea siku hii ya leo. Na mimi nilikuwa sipendi kutumia Facebook, lakini sasa hivi nitaanza kutumia.
Mm. Naam.
Na nihitimishe kwa upande wangu na ujumbe wake huyu hapa, anaitwa Halima kutoka, anasema naitwa Halima kutoka njia panda Itende, sauti ya redio ipo juu, Mungu awabariki nyote, lakini kwenye mtandao wa Facebook hapo mimi sitaki, maana nilihakiwa alafu nikaaibika.
Mm. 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 Yeah. Du.
Yeye ndio anatamatisha hivyo, lakini pia ukiwa makini huwezi kutamatisha. Kwako Fatna.
Ya, huyu hapa anaitwa Jimmy kutokea pale Isanga, anasema kwamba bwana, kwenye mtandao wa WhatsApp ni mtandao wake pendwa, lakini watu wanakuwa wanakuunga kwenye magrupu ambao hata wewe haujataka, wanakuunga kwenye magrupu holela holela bana. Sawa. Na huyu hapa anaitwa Jeni kutokea pale Mama Joni, anasema kwamba mimi mtandao wangu pendwa ni mtandao wa Instagram, ni mtandao ambao mimi nashinda siku nzima, naweza hata nisile kwa sababu ya mtandao huo. Bana, mambo ndo kama hivyo. Sawa, huyu hapa anaitwa Joni, anasema kwamba yeye mtandao wake mkubwa ni TikTok kwa sababu TikTok ukituma kitu tu kinaenda viral, yani kinaenda mbali sana. Huyo ndo Joni bwana kutokea huko Mama Joni.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu siku hii ya leo, kuna mtandao ambao tujauzungumzia, mtandao wa TikTok.
Ndio? Yeah, kabisa. TikTok.
Watu wanapenda sana kujisnap huko, kufanya vitu kadha wa kadha.
Bana, ukizungumzia TikTok vijana hapo ndo wanapoamkia hapa.
Naam, na mtandao huu wa TikTok moja ya mitandao maarufu sana kwetu hapa Tanzania ambao watu wanaotumia kwa namna moja au nyingine.
Kabisa. Mm.
Lakini pia ukitaka uangalie mtandao huu wa TikTok ambao tunauzungumzia siku hii ya leo, ni moja ya majukwaa maarufu sana ambapo wasanii, watu tofauti tofauti mashuhuri wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kuweza kuweka taarifa zao, lakini vile vile kufanya challenge, wanasema kufanya challenge,
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Fanya challenge, yeah. Na
Lakini pia kutoa elimu, kuhamasisha kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini vile vile wengine wanaweka hata taarifa za habari huko, watu wanapata taarifa.
ya kabisa, watu wanapata habari na wanajifunza. Tunaona hata wataalamu mbalimbali wanakuwa wakiposti vitu vyao na watu wanajifunza. Alafu unajua huu mtandao bwana, yani ni mtandao ambao ukiposti kitu kama msikilizaji alivyosema, kinaenda mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanakuwa wanaangukia kule kwa sababu ni mtandao ambao una manufaa. Watu wengi sana wanakujua.
Ndio.
Kama unataka kujulikana, kama unatengeneza kitu chako ambacho labda unataka watu fulani wafahamu, basi pale inakuwa ni jukwaa zuri sana.
Sawa, moja kwa moja twende tuweze kumsikia mmoja ya watu ambao wanatengeneza maudhui yao kupitia mtandao huu wa TikTok ambaye anafahamika kwa jina la Neema.
Maudhui ya kabisa. Mhm.
Sasa mwenzangu Fatna hapa bila shaka umezungumza na Bi Neema ambaye huyu anaeleza namna ambavyo anatumia mtandao huu wa TikTok, jinsi unavyomnufaisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Ama nyingine. Mambo.
Poa.
Sawa, nataka kufahamu mitandao gani ya kijamii ambayo unaikubali sana?
Mitandao ya kijamii kama TikTok, Facebook, Instagram, hiyo ndo ambayo naipenda sana kwa upande wangu.
Mmoja ambao unaupenda zaidi?
Ni TikTok zaidi.
Mhm. Sasa nataka kufahamu kwamba ulipata wapi wazo la kujiunga na TikTok?
Wazo la kujiunga na TikTok kwa kweli niliona kwa wenzangu kama mimi kijana, wakati wanatumia wakani-influence, maybe ukiingia TikTok ukiwa na followers wengi wanalipwa, na mimi nikashawishika kuingia huko, nikajiunga na TikTok.
Sawa. Video gani ambayo uliposti kwa mara ya kwanza na ikaenda viral sana?
Video ya kwanza nilioposti TikTok wakati nikiwa kama nafanya motivation kwa wenzangu, tuko kama tunapiga story au nawapa speech fulani, nichukua tu ka clip kidogo nikaposti. Then kuna maneno fulani ambayo niliongea ya ushauri kwa sisi vijana, ikaenda sana viral na watu wakaipenda.
Ulijisikiaje kwa kuposti kitu kwa mara ya kwanza na ikaenda viral kama hiyo?
Kwa kweli nijisikia vizuri kwa sababu mara ya kwanza nilipokuwa naongea nilikuwa nadhani kama vile hawapo sahihi, lakini nilipoposti nikaona vile kama followers, kama likes, nikasema hii ni nzuri zaidi.
Ni content creator gani wa TikTok unayemkubali?
Creator wa TikTok ninayemkubali sana kwa sasa naona kama ni Zero Brain, ananivutia sana kwa zile content zake za kimpira zaidi, nampenda sana.
Unajifunza nini kutokea kwake?
Kwake najifunza, anatoa tekniki nyingi za mpira, pia anaelimisha jamii, anamotivate.
Natoa fani kwa watu.
Sawa, ungependa TikTok ikupeleke wapi miaka 5 ijayo?
Kwa upande wangu kwa miaka 5 ijayo maybe inipeleke upande nianze kujulikana na watu, kupromote business zangu kama mimi kijana, sababu watu wengi wanatumia TikTok, kwa hiyo inakuwa rahisi na kama mtu ana biashara kuifikia jamii kwa ujumla. Pia kwa miaka 5 ijayo ningependa TikTok kama TikTok iweze kunilipa vizuri.
Kila kitu kina changamoto yake. Sasa nataka kufahamu changamoto gani kubwa uliokutana nayo ukasema TikTok hapa.
Kusema kweli TikTok ni nzuri kwa upande wake na pia ni mbaya. Kwa sababu gani? Kuna creator wengine wanaposti vitu tuseme ambapo sio vizuri kwa maadili yetu kama sisi wa Tanzania, kama sisi tunavyofundishwa kwa utamaduni wetu na maadili. Kwa mfano video ambazo hazifai, za matusi, za uchi. Hiyo ni changamoto kubwa kwangu ambayo inanipikia. Pia TikTok wanakula sana bando, ukiweka MB shangaa dakika 2-3 zimeisha.
So, unawezaje kuafford wakati ndio umeshaanza kuitumia sasa?
Kwa upande TikTok kusema kuhusu bando hivyo hivyo, siku nikipata hivyo bando naingia TikTok naeka vitu vyangu vya muhimu zaidi kwa ajili ya jamii ili kuelimisha jamii, kufunza pia kama hivyo.
Sawa, faida gani ambayo unaipata?
Kupitia TikTok faida ambayo naipata, kuna most of video ambazo ni nzuri, zinaweza zikakufundisha kuhusu biashara, kuhusu maadili. Kuna vitu vingi ambavyo tunaipata TikTok kama vile kulipwa, maybe ukifikisha kuna amount ya followers au likes unapata hela ambayo itakufanya ya kukusaidia kwenye biashara zako nyingine, au pia kuendelea kutumia TikTok ili kuendelea kupata faida zaidi. Kuhusu sakata hilo nilijisikia vibaya kwa sababu mimi ndo kwanza ni mgeni, nimefungua account alafu nimeweka kule vitu kwa ajili ya faida, alafu zeni naisikia hiyo sakata. Kwa hiyo kiasi chake ilinigusa kwa kweli, kwa sababu naona kama nilikuwa naanza kuvunjika moyo vile, lakini ndio hivyo, Mungu kasaidia tukaendelea nayo.
Okay, unashauri nini vijana wenzako?
Ushauri wangu kwa vijana, TikTok ni mtandao mzuri kwa mtu ambaye atakayetumia vizuri, lakini ni mbaya pia kwa mtu ambaye atakayetumia kwa upande mbaya, kwa sababu maybe ukiwa unaposti biashara zako au ukiwapa ushauri unaweza kufaidisha jamii, sio kutumia TikTok kama kujionesha, kufanya mambo ambayo hayafai. Kwa kweli kwa vijana wenzangu, naomba tutumie TikTok vizuri kuwasaidia hata wadogo wetu wanaokua, wakue katika maadili mazuri, waenende katika mienendo mizuri, sio kutumia TikTok kufanyia vitu vya ajabu. Naomba tuache jamani.
Da.
Sawa, twende bwana tukamsikilize mwanadada huyu Jacqueline Abiudi ambaye ni mwanamitindo na anafanya shughuli zake kupitia mtandao huu.
Na taaluma yake yeye ni mwalimu, lakini sasa hivi ameamua kuingia kwenye TikTok, na huko ndiko ambako pia kumekuwa kukimsaidia kwa namna moja au nyingine katika kumuingizia fedha, kwa sababu mtandao wa TikTok ni moja ya mtandao au jukwaa ambalo linawaingizia watu fedha, lakini linawafanya wakue kwa haraka.
Ni mwalimu eh? Kabisa. Kwa ameamua kwenda duniani. Kabisa, ameamua kwenda duniani. Kama tulivyozungumza huko, ukienda mwana duniani unaenda haraka. Hivyo una account TikTok?
TikTok. Acha bana.
Ndiyo, TikTok naielewa ni application maarufu ambayo watu wanatumia kutengeneza content mbalimbali. Wengine ni madancers wanatumia kutengeneza content za kudansi, wengine wanaigiza, wengine ni makomediani wanafanya comedy vizuri, wengine wapo kuonyesha vipaji vyao kama kuimba, kupika, wengine wanafanya makeup, wengine wanafanya biashara. Kwa hiyo TikTok ina mambo mengi, kuna trendi za video mbalimbali, trendi za nyimbo, watu wanafanya challenge, zote hizo zinahusika katika application ya TikTok. Wengine wapo kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali za kijamii, za kisiasa na maisha kwa ujumla. Wengine wapo kutoa burudani, nyimbo. Kwa hiyo TikTok ina mambo mengi na pia ina faida nyingi nyingi sana kwa mtu ambaye ameamua kubase katika kutengeneza content mbalimbali TikTok. Kama TikTok mkubwa, kuna faida nyingi ninazozipata. Kwanza kabisa ikiwa ni mapato ya kifedha. Kwa swala zima la kupata hela, unapata brand deals tunasema. Kuna makampuni makubwa yanakulipa kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Pia unapata gifts tunasema ukiingia live. Japo kwa nchi yetu sasa hivi haisupport TikTok Creator Fund tunasema.
Ila kuna gift mbalimbali, ukiingia live unapata gift mbalimbali, zile pia zinakuingizia hela. Kingine unaweza ukatangaza bidhaa zako unapokuwa maarufu. Kama una bidhaa zako, kwa mimi huwa natangaza tu bidhaa za watu na napata deals mbalimbali za kutangaza bidhaa za watu kama hivyo makampuni na baadhi ya biashara za watu. Napata hela na naingiza hela kwa namna kama hiyo. Kingine napata umaarufu, unatengeneza jina, unakuwa na ushawishi mkubwa mtandaoni pia. Unaweza ukapata nafasi kwenye media mbalimbali kama hivi, unaweza ukapata nafasi katika events mbalimbali, events kubwa za kisiasa, kijamii, kwa ajili ya kwenda kutoa maoni yako, kutoa ushauri, kwa ajili ya kushiriki tu kama mtu maarufu. Kingine pia kwenye ushawishi hapo unaweza ukahamasisha jamii, unaweza ukabadilisha pia maisha ya watu. Ukiangalia kuna matukio mbalimbali yanatokea, ukiwa mtu maarufu, unapotoa ushauri, unapotoa maoni yako pia kwenye jamii kuhusiana na jambo fulani, huwa yana trend kwa sababu tayari ni maarufu. Yanaweza yakafanya mabadiliko chanya kwenye jamii na kuweza kuwasaidia watu kwa namna tofauti tofauti. Ingine pia kama TikToker unaweza ukapata ajira katika makampuni mbalimbali, unaweza ukapata nafasi ya kuajiriwa kutokana na namna yako unavyotengeneza content zako. Kuna ajira za upande wa uigizaji, kwenye kuimba pia. Kuna watu wanakupa deals pia za kuwa video vixen na mambo mengine kama hayo. Kingine unaweza kujijengea uwezo binafsi, kujifunza skills mbalimbali kama kuedit video na mambo mengine kama hayo. Pia unapata kujiamini unapokuwa maarufu, unapata ule uwezo wa kujiamini, tunasema confidence, unapokuwa mbele za watu, kwa sababu tayari umejijengea huo uwezo mwenyewe kama TikToker na mtu maarufu, kwa lazima unakuwa na confidence hata mbele za watu.
Ama kwa hakika nimefurahi sana Fatna, namna ambavyo watu wanatumia mitandao hii, lakini kwenye TikTok huko bwana mambo ni mengi kweli kweli.
Mhm. Mm.
Alafu acha uchokozi kuniuliza mimi maswala
Yeah. Yeah, mimi najua watu wa TikTok. Yaani unajua kuna mtu ukimwona unasema kabisa huyu
kama mimi hapa unajua kabisa huyu wa TikTok.
ni wa TikTok, huyu ni wa Twitter.
Lakini mitandao hii ya kijamii kwa ujumla wake ni nyenzo muhimu sana na inasaidia sana kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo tumesikia baadhi ya watu wakizungumza namna ambavyo wanaweza kuitumia.
Yeah. Kabisa. Mhm.
Shida unatumiaje?
Eh. Kabisa, unatumiaje? Kwa sababu hii imekuwa ikileta changamoto kubwa sana kwenye jamii zetu Mpogole, kwa sababu unakuta mtu labda anaweza akatumia lugha mbaya, akakuza, ukaenda ukazalilishwa mpaka ukasema mimi situmii tena.
Ndio.
Kwa hiyo itumie kwa manufaa yako.
Lakini moja ya kitu ambacho mimi naweza nikakwambia unatakiwa uweze kukizingatia ni kulinda faragha yako kwa kurekebisha setting za akaunti zako.
Mm. Kabisa. Mm. Yeah.
Ukienda pale kwenye setting kuna namna ya kuweza kuweka, lakini kuna wengine anatumia private, hataki ashare na watu.
Kabisa. Ehe.
Kuna mwingine anaweka public, lakini katika kuweka public kuna baadhi ya vitu anaviweka ili kuzuia akaunti yake isidukuliwe.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Isidukuliwe kabisa.
Lakini vile vile baadhi ya picha hata ukitaka kuzificha, kama ulivyosema kwamba unaweza kutumia kutunza picha zako, ukatunza.
Yeah. Kabisa.
Kuna picha nyingine hutaki ziende kwenye jamii, ukaamua kuzitunza huko.
Ziende mpaka ya.
Kwa hiyo inawezekana kabisa mitandao hii ikatusaidia.
Ya, ukiitumia vizuri basi itatusaidia sana.
Basi mimi nakwambia tumia mitandao hii ya kijamii kwa ajili ya ukuaji binafsi, kujifunza, lakini vile vile katika masuala ya biashara inaweza ikawa ni nyenzo muhimu sana katika kukusaidia.
Kabisa. Ndio. Mhm. Ya, kabisa.
Bwana, muda wetu umekimbia sana.
Muda wetu.
Tunamwachaje msikilizaji?
Ya, tumwache na burudani kidogo bwana.
Tumwache na burudani kidogo.
Kabisa.
Mimi ni washukuru sana katika namna au kwa namna ambavyo mmekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi chetu bora cha Digital Leo, na hii ni 92.5 Highlands FM Radio ikikutangazia kutoka hapa jijini Mbeya.
Ndio. Kabisa.
Kwa furaha kabisa leo hii bwana, tunawaaga na kibao hiki hapa cha Linex Linenga.
Mm.
Hivi ulishawahi wewe?
Kabisa. Nimewahi.
Hata jina unamwambia mimi naitwa Karen, mimi naitwa Mwajuma.
Ya. Mi naitwa Karen kumbe unaitwa Karen kumbe unaitwa Mwanaisha.
Kumbe unaitwa wewe Fatna.
Ah.
Au hata Fatna sio jina lako.
Hivi ni mimi naonaga wanawake sana ndo wanakuwa wanadanganya. Hivi wanaume ndio wenyewe wanadanganyaga?
Sasa kwenye mitandao ya kijamii huko kuna watu bwana, muda mwingine wanadanganya.
Ehe.
Usidanganye, uwe mkweli.
Kabisa.
Unaweza ukapata dili
Ya. Kuna watu wengine hawataki kuonekana nani zao.
taarifa zao.
Taarifa zao.
Kumbe unaweza ukadanganya kidogo ili taarifa zako ziwe fiche.
Ziwe zifiche fiche mwingine.
Ila bora usimwambie mtu, ila usimdanganye.
Sasa usikurupuke, maana unaweza kukuta mtu ameweka profile yake ameweka mtu fulani, alafu jina kabadilisha ukaingia kingi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini.
Sawa, nasi tunakuacha na kibao hicho cha Linex akiwa na fundi Samuel anakuambia
Kumbe hata jina lake alidanganywa.
Alidanganywa akadhani anapendwa, kumbe.
Kumbe. Kumbuka ulikuwa nami Fatna Suleimani.
Nami Samuel Mwana wa Mpogole tunakwambia kwa heri.
Kwa heri.
One day ngumu, one day amalila, one day ngumu, one day amalila. Yeah.